Thank you, thank you. Rwimbo rwega, wimbo safi kabisa kutoka kwa The Grape Twins. Wimbo safi kabisa na wana kipaji cha ajabu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, na nilikuambia kwamba siku ya leo tutakuwa tunatoka nchini Kenya tunakwenda nchi nyingine ambayo nitawaambia, nikawaambia mtayarishe passport zenyu, manake tunasafiri, na sasa tumesafiri na as we speak tuko live, tuko live. Nchi gani hii?
Kongo.
Kongo. Asante. Karibuni sana The Grape Twins kwenye show.
Asante.
Aha, karibu sana. Nafurahia kwenyu kuja siku ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu.
Ndio, asante.
Na nitawapatia fursa, angalia kamera yako, ujiintroduce, ujitambulishe, uambie wageni wa siku ya leo mnajiita nani, mmetokea wapi?
So my name is Lepeti Bwana Ali from Congo. Pale kunaitwa Goma. Hapo karibu na mpaka Rwanda. So naalika watu wote wenye mnatufata hapa na wewe mnatufata usukume ujumbe kwa ule mtu mwingine. Najua kulingana na Roho Mtakatifu tutabarikiwa sote.
Amen.
Yeah.
Amen. Mwenzangu.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, kwa majina naitwa Legrand Bwana Ali. Lakini watu wengi sana wanazoea tuita Grape Twin Gospel. Venye tunaitwa kwa mtandao. Yeah, sisi ni wazaliwa wa Kongo. Lakini tumeamua kuishi Kenya sasa.
Amen.
Yeah.
Amen.
Najua kwa kwetu katika mji wa Nairobi, najua ni baraka ambao Mungu yuko naandaa, kuna nafsi ambao Mungu ataokoa kupitia hii huduma ambayo tuko nafanya.
Amen.
Yeah, asante sana.
Amen. Amen. Na tunawapenda sana. Sisi Kenyans tuko wakarimu sana.
Asante.
Tunapenda wageni na mara nyingi naona Wakongo wengi mpaka wa Rwanda wanakuja huku Kenya, wanapenda kuishi huku.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa na dada yetu Angela Chebalonzi alikuwa yuaishi huku Kenya.
Yeah. Ndio.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya huduma yenyu na mnajenga imani zetu kupitia kwa huduma zenyu.
Amen. Amen. Amen.
Karibuni sana huku Kenya.
Asante.
Na mpaka vipi mkaamua kuja Kenya kuishi huku?
Yeah, kukuja kwetu Kenya, si tunasemanga ni mpango wa Mungu. Hata hatukutarajiaga kama tunaweza ishi Kenya. Tulikuwa na tamani tuishi TZ. Lakini mpango wa Mungu nayo, hiyo kutamani kuishi TZ ilikuwa mpango wetu. Lakini Kenya ndio ilikuwa mpango ya Mungu. Kukikuja maunabii fulani, nyinyi mtaenda Kenya. Mungu anataka watuma mwende fanya injili Kenya.
Amen.
But hatukuamini. Kukiwa prophet moja, hata saizi yako Kenya naye anekala upande wa Nakuru saizi. Amekuja tu hudumu lakini atarudi. Anaitwa Prophet Isaya. Akituambia ka vijana, mimi nimeoneshewa mnatoka Kongo Sunday, alituambia Thursday. Hatukuamini. Tukamwambia daddy, mbona unatuambia hivyo na Kenya hatuna ndugu, hatuna mama, hatuna hata mjomba. Akisema Mungu anasema mtaondoka Sunday mkielekea Kenya. Ifikapo Friday kukuja mtumishi wa Mungu. Yeye ni mzaliwa wa Kenya, alikuja hudumu Kongo. Sisi ndio tulikuwa hapo waimbaji. Anaitwa Pastor Kennedy, anekala hapo upande ya Roysambu. Akitufurahianga, akisema vijana venye mimi nawaona nikiwabeba Kenya mtakuwa baraka. Lakini mimi niko kama tu kilalo. Nikiwafikisha Kenya, Mungu akifungua milango nitawarelease. Kweli huyo baba alisimamia neno yake. Tulifika Kenya kwa nyumba yake, akitulea vizuri kabisa, akituchunga vizuri, tukishukuru. Na wakati muda wa Mungu ilienea wa kuturelease, akiturelease kwa usawa. Yeah, ndivyo tulifika Kenya. Yeah.
Kwa hivyo mnaweza kusema kwa kweli ahadi za Mungu ni za milele na anatimiza.
Amen, kweli.
Alright.
Yeah.
Na kwa macho yangu mimi nikiangalia naona kwamba nyinyi vijana wadogo. Mpaka vipi mkaingia kwenye ulingo wa muziki?
Na especially gospel music, nini kiliwavutia? Maanake sauti zenyu nasikia nzuri, mnaweza kuimba kama vile Bongo Flava, mnaweza kuimba nyimbo zingine zozote, lakini mmeamua tu na mmechagua kuimba gospel. Nini mpaka kikawavutia kufanya injili?
So sisi kwa kuimba injili ni kimiujiza. Ni kimiujiza kabisa, hata ishatupitia katika maisha yetu. Tulizaliwa na tuko Waislamu. Baba yetu ni Muislamu, alichukua mama yetu wakaoana hadi tukazaliwa tuko Waislamu. Hata saizi baba yetu ni shehe, huyo mtu mwanasimamia mosquite. Yeah. Kutoka kwetu kwa Kiislamu kuingia kwa Kikristo ilikuwa kimeujiza sana. Ni Mungu alisababisha baba asafiri kidogo, tukabaki na mama. Wakati kidogo mama akaona, siku moja tu mama aliamka akasema leo atwende mosquite, kuna pasta fulani anaitwa Pasta Eli Basubi. Alitoka Burundi akakuja hapo Goma. Mama akasema wetu akabatizwa na sisi tukabatiziwa. Tuliingia kwa huyo pasta na tuko na miaka 10. Hapo anza tukubatiziwa, tukaanza Sunday school hapo. Mama akatuingiza kwa hiyo Sunday school, tukabaki hivyo hivyo. Tukafikisha miaka 12. Tukaambia mama tumeamua kufanya nini? Kubatizwa. Tukabatizwa pale kwa maji mengi. So kubatizwa kwetu, daddy akajua kisi tumefanya nini? Tumebatizwa, tumetumwacha nini? Kiislamu. Kwa magomvi magomvi sana katika familia. Wale wakubwa zetu wote wakarudi katika nini? Kiislamu. Mama akasema mimi nishaamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa nini tena nirudi huko? Sisi tunaweza tukaambia mama, sisi tushabatiziwa, na sisi tutafanya nini? Tutabaki.
Tafuata Yesu.
Na kubatizwa wetu ilikuwa si imefanya nini? Imefungua kitu katika maisha yetu. Hapo sijui kutoka yetu kuimba ilitokea. Tunaweza sema ilikuwa tu don, sijui kama naeleza nini kwa Ilikuwa gift yeah, Mungu alitupatia kutoka tumbo wa mama yetu.
Gift.
Atung'ang'anake kwa kufanya music ama kwa kuimba, ni kufanya tu mazoezi kidogo, maombi, na unaona tunakia faa vitu na Mungu anaonekania hapo.
Amina.
Ndio hivi tulianza ministry, tulianza imba na miaka wita. Wita sijui ninasema nini kwa 9.
Miaka 9.
Wow. Pole sana, French iko kwa kinywa. Miaka 9 ndio tulianza imba nayo, tunatungali hivyo, ikafika miaka 12, tukaanza grow, tukaanza grow. Tulifika miaka 15, tukaingia kwaya ya watu wakubwa kwa church. Tukakomala hivyo, tukakomaa hivyo hadi tukafika katika umri tuko hapa. Tukaanza fana sisi career solo yetu, tukaanza fa band sisi wenyewe. Hadi tunashukuru Mungu umbali ametutoa kabisa.
Amina. Amina. Kwa hivyo mnasema nyinyi mlizaliwa Waislamu.
Yeah.
Ndio.
Baadaye mama yenu akawapeleka kanisani.
Yeah.
Na mimi vile ninajua Waislamu kwamba wanazaliwa, wanapozaliwa hivi hospitalini wanasemewa lile ombi la Dua, ehe.
Dua.
And then wao ni Waislamu, wanaanza madrasa na kila kitu.
Hata tulisoma hiyo.
Madrasa.
Yeah.
Aha, kwa hivyo Uislamu upo kabisa ndani kabisa, lakini Mungu akasababisha mama yenu kwenda kanisani na mkaletwa kanisani. Ni changamoto gani mmepata katika Ukristu? Na mimi najua kama umezaliwa familia ya Waislamu, basi jamaa zako Waislamu, kila mtu Muislamu. Changamoto gani mmepata katika Ukristo kwa nyinyi kutoka kwa Uislamu kuingia kwenye Ukristo, especially kifamilia?
Yeah, asante sana kwa swali nzuri sana. Ya kweli changamoto ilikuwa kali, kali sana. Ilifika kipindi hata baba akisema kwa vijana wangu, nyinyi si tena wa vijana wangu. Akisema hadi leo wasinitake tena Shabade. Shabade maana njoo sijui kama unielewa.
Baba Twin, Baba Twin.
Kongo mtu akizaa twin wanamuitaka, kama ni mbaba wanamuita Shabade, kama ni mama wanamuita Nyabade. Juu amezaa watu mbili.
Wawili.
Akisema kuanzia leo hata nyinyi si watoto wangu.
Hata akisema sema mambo moya hapo, lakini wenye Mungu tu anabaki kuwa Mungu, hiyo maneno mwisho daddy alikuwa akitufungua. Tukistruggle kweli, akisema hata shule siwalipie karo ya shule, venye mumeamua huko kwa pasta wenu wawashughulikie. Tukipitia changamoto kubwa kabisa, kubwa sana. Daddy alisemaka hivyo na hatujamaliza hata form 4. Lakini kwa miujiza tulimaliza form 4 na kwetu tunasemaka tukimaliza école secondaire yote tulimaliza. Tukikuwa sasa tunaanza ingia sasa university. Lakini kwanza shule za msingi zote tulimaliza kwa miujiza. Juu daddy alisema mimi kabisa venye mmetoka, siko tena baba yenu, mtafute baba yenu mwingine. Hata chakula ikikuwa ngumu, tuking'ang'ana ng'ang'ana, lakini kumtumikia Mungu kwa kweli na haki, Mungu anabaki kuwa Mungu. Kweli tuliona mkono wa Mungu kwa hizi changamoto. Tulikuwa tumesoma kama mayatima kwenye shule. Sisi ndio wa kufukuziwa tu anytime.
Hela za shule.
Hela za shule shida. Hata nyumba venye si wameachana na mama kwa ajili yetu, na nyumba kulipa rent imekuwa ngumu. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Ikipita miaka kadhaa, wakati tulitoa kanda yetu ya kwanza huko Kongo, ilikuwa sema jua Nyonso ya Motuya. Tulitoa tu maaudio, haikuwa mavideo. Kuna myomba yetu mmoja akakuyaka akitufuata hapo Goma, hapo hapo kwa town kwa tulikuwa naishi. Akisema venye munaimba, sioni sababu ya baba yenu kuwapiga vita ama kuwapiganisha. Munipatie CD nimpelekee. Akienda nayo CD akisafiri nayo hadi kwa baba yako. Baba nikaa province nyingine. Baba akisikiza, after kuisikiza miezi kadhaa ikipita, akitucall. Watoto wangu nimewasikiza basi, venye gisi umeamua huko tu, mimi tu ndio nani? Baba yenu. Tukisema glory to God.
Amen.
Venye gisi baba ameturudilia, tukishukuru. Lakini kwenye baba alifanya, na tunajua tu ataamini siku moja. Wakati mmoja, wakati tunatenda fanya form 4, kuchukua hizo cheti, tulikosaka sana kabisa, tulikosaka miaka 3. Baba alisemaka, venye gisi umetoka kwa Kiislamu, na mimi kabisa hamtafanyikiwa. Akasema Mungu, uko wapi? Kweli, nimetafuta encourage mtu ambaye uko unanifuata saa hizi. Kama uko na mzazi, tafuta namna yote mzazi asiseme neno mbaya kwa ajili yako. Sisi tuna hiyo shuhuda. Before tupate hizo cheti za form 4, baba alisema hamtafaulu. Hata hiyo kitu, hiyo neno tuliiona. Tukefaa mtihani ya mwaka wa kwanza, tukeikosa. Mwaka wa pili, Kongo watu wanakosanga mtihani. Tukekosa miaka 3. Tukiambia Mungu, hata tuke give up, tukisema si kama mambo na shule, hatukuita kwa shule, lazima tufanye vitu vingine. Hapo sasa na church ndio ilikuwa ikitugharamia. Church fulani ambayo tulikuwa tukatumika nao hapo Kongo, au ndio walikuwa kama wazazi, wanalipa shule, wanalipa kila kitu. Hata tukianza sikia vibaya, naambia pastor, mbona unatoa pesa yako? Na sisi kila mwaka tuko nakosa. Si ni heri basi ubaki na pesa yako, sisi tusifee hata hii form 4. Pastor akasema, si lazima, lazima mpate macheti. Tukikimbilia mama yetu mzazi, mama akisema, hii jambo lazima nipigie mimi mwenyewe baba yenu. Tulikuwa tutafasa vile form 4 Monday, mtihani ya form 4. Monday, ikienea Saturday, mama akipigia daddy simu. Ase akiambia daddy, kweli hawa ni watoto wako ambao tuliwazaa sisi, mimi na wewe. Na kesho wakikuwa watu, watatusaidia.
Kweli.
Niko hapo, mimi nitakwambia neno mbaya ambalo ulisema kwa ajili yao. Nahitaji hiyo neno uifungue, watoto watoke kwa hiyo kifungo. Daddy na mama wakaongea kwa simu, daddy hakusema kitu. Sunday usiku, daddy akinipigia simu. Hello vijana wangu, ni mimi baba yenu.
Mimi nipenda tu niwaambie kesho mnaanza mtihani, kuanzia saa hizi mmefunguliwa. Na kila kitu kenu kyote kio mtafanya mtafaulu.
Amen.
Kuanzia hapo, my sister, acha niseme kweli, mambo yetu yote ilifunguliwa, hata hizi mambo za safari zote zikifunguliwa. Tukipata form 4 na kwetu tunasema kudistinguer, sijui kama nitasema tukitoka kwa wale watu ambao wanakuja na mapointi nyingi sana, tukidistingue, tukishukuru Mungu hadi wa leo tuko sawa na daddy. Challenge zimeisha kwa familia kwanza, lakini huduma bado ina challenge.
Amen. Amen, amen, amen. Tunashukuru Mungu sana.
Amen.
Na kweli Mungu ni mwaminifu. Kama anaweza kubadilisha roho ya babako ambaye alikuwa kabisa hapendi nyinyi mkikuwa Wakristo, mpaka sasa amekubali kwamba nyinyi ni Wakristo, amewabariki.
Amen.
Na kuna jambo moja ambalo umesema na limeniguza sana kwamba ni vizuri sana mtoto kupata baraka kutoka kwa mzazi wake.
Yeah.
Na especially baraka ya baba.
Yeah.
Aha. So baraka ya baba ni ya muhimu kwa maisha ya mtu.
Ndio.
Na kama hataki kukupatia baraka?
Kunyenyekea tu, uitafute tu. Kuna mtu alikula mtu baraka kwa Bible. Sijui kama nakumbuka vizuri. Baba yeye alikuwa aone vizuri, lakini mtoto akachelewa kuleta nini? Chakula. Sijui kama mnanifuata, kuna watu wanasoma
Isaka.
Lakini sasa baba, mtoto alikia lomba baraka, baba aligusa mtoto akasema hii mwili sio Mungu atafuta, lakini nimeamua tu kufanya nini? Kukubariki. So nashi tulishusha kwa daddy sana. Tukasema ni yeye alituzaa, hatukutoka mbinguni tutaamka hivi pu. Hapana, Mungu alipitia hapo akatuzaa hivi.
Master, mimi naweza ongezea hapo. Unaona Bible nasema kutii ni bora kushinda kutoa sadaka. Venye Yesu umeuliza swali, na kama baba akubali kukubariki utafanyaje? Mimi kitu mnaweza sema uwe tu mtiifu.
Kabisa.
Unajua kupitia utiifu wako kutakuwa tu siku moja baba atakubariki. Isiko sasa we baba anasema atakubariki, wewe unaanza nao kwetu tunasema kuvimba, magomvi.
Magomvi,
We tu kuwa mtiifu, heshimu mzazi na uombe Mungu. Mungu ndio anabadilishaka mioyo ya watu na moyo wa mtu.
Kweli.
Yeah.
Kweli kabisa.
Ndio.
Na sasa mmesema katika uimbaji mmepata changamoto kadhaa. Na ni changamoto gani hizi?
Kweli changamoto ziko kwa hii huduma. Wanasemaka tumepewa kwa bure, lakini huduma kweli wokovu tumepewa kwa bure.
Kwa bure.
Lakini huduma ni gharama.
Ni gharama kweli.
Tukisema tuanze enda kwa studio ni gharama. Ndio tunayo huduma, tunayo kitu ambacho Mungu ametupatia.
Lakini mnataka pesa kwenda kwa studio.
hapo Sasa. Hizo kazi zote tumefanya ni mkono wa Mungu ndio umetufikisha hapo.
Ni kweli.
Hatujakuwa na manager, tunasema manager.
Manager.
Manager. Tukipata manager tuna makazi nyingi sana. Song ziko kwa kitabu. Tumeandika song kadhaa. Hadi saa hizi hata song nyingi tunataka tu release, lakini pato nayo iko ngumu, lakini kupitia neema najua tutazirusha mtandao. Lakini changamoto ni ngumu. Juu tufanye hizi live recording inatuomba pesa. Tuite watu wakuje kutusaidia, wacheza vyombo ni nyingi sana. Hiyo yote tunahitaji tu Mungu atupe manager.
Kweli, kweli kabisa. Kweli kabisa. Na sasa kuna watu wanatuma jumbe zao hapa. Margaret Shi anasema Ngong Hills, tuko tuned, salimia wageni na uambie karibu sana.
Yeah, asante.
Destin Paul naye anasema wageni waongee Kifrench kiasi.
Sawa sawa.
Sasa ni Kifrench kweli?
Hapo anasema poa.
Anasema poa kabisa.
Oh. Sasa ni French. Poa ni French.
Poa si poa, poa si French. Bonjour ndio inamaanisha sasa.
Right. All right. Aha.
Destin anasema mkipitia hapa county 001 mnipigie tafadhali.
Asante. Asante.
Nimefikisha ujumbe wako Destin Paul.
Yeah.
Wakipitia pale watakujulia hali. Unasema kwamba Helen, ni kama tutaongeza jina Fatuma hapa. Asante, asante, asante. Mwingine anasema aha, the words of our parents, kwamba maneno ya baba ama maneno ya mzazi yana maana, yana nguvu katika maisha yetu. Kweli Tunakubaliana na wao.
Ndio.
Destin Paul anauliza wanaitwaje YouTube? Hebu namwambie YouTube mnaitwaje, social media zingine platforms mnaitwaje kwenye mtandao?
So kwa YouTube tunaitwa Grape Twin Gospel. Grape Twin Gospel. Hapo kabisa, hata na kwa page yetu ya Facebook ni Grape Twin Gospel. Kila page yote yetu inaitwa tu Grape Twin Gospel.
Instagram jua Grape Twin Gospel 1.
Alright. Alright. Na mko pale Facebook, Instagram, YouTube.
Yeah.
Aha, na wale audience ambao niko nao watazamaji wa kipindi hiki ni watu very obedient. Kwa hivyo kwamba leo washaanza kutuma pale kwenye comment section wakisema wamesubscribe kwenye channel yenu.
Asante sana.
Asanteni sana, muziki wenyu unabariki, unabariki, unabariki sana mioyo yetu, na tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Na kwa sababu ninaona wakati na muda haupo upande wetu, ningependa tu kama mtaahidi watazamaji kwamba mtarudi tena kwa mapenzi ya Mungu.
Kabisa.
Ndio, ndio. Tutarudi.
Na sisi tutapanga wakati na muda, mje hapa mtupe testimony yenyu na pia mtutumbuize, na si mtutumbuize, tuabudu Mungu kwa pamoja. Kwa sababu kutumbuizwa basi sisi itakuwa tunatazama tu, lakini hapa tunapenda kutukuza Mungu. So mtakuja tukuze Mungu pamoja na pia tusherehekee vipawa vyenu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yenyu na tunashukuru sana kwa kuja hapa. Hatukuwa tunajua Grape Twins, lakini leo tumewajua na at least tumepata kujua mnafanya nini, mnahusika vipi katika huduma, na kwa kweli tutashirikiana kwa njia nyingi.
Yeah, asante.
Asante sana, tunawashukuru. Karibuni sana kwa kuja.
Yeah,
Ehe, asante. Na rĩu ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩrore, nĩ twakiuma mwena wa Congo na twacoka gũkũ Kenya, koguo Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ we wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma tabarĩra ĩno kĩambĩrĩria nginya rĩu ĩrakĩrĩkĩrĩra, na thengio mũno nĩ ũndũ waku we ũratũma ndũmĩrĩri yaku. Lucy Karũirũ, nĩ ndĩragĩkuona gũkũ. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Nĩ ngwendete mũno mamu witũ. Thengio, Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega. Na rĩu rĩ, nĩ tondũ nĩ ndakĩmũtwara nginya Congo ĩ, nĩwona, na ndamũrĩhĩra ndege free of charge. Nawaambia kwamba nimewapeleka Kongo na nikawalipia nauli ya ndege na sasa nimewarudisha Kenya. Kwa hivyo karibuni tena back in Kenya, muendelee na hustle zenyu. Na kwa hivyo nataka tumtambue tu Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia fursa hii ya kuwa tuko na wageni wetu na fursa hii ya kufanya kipindi hiki. Kwa hivyo tuombe.
Yeah.
Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ukuu wako, tunakushukuru kwa neema na kibali. Asante, pokea sifa, pokea utukufu, heshima, mamlaka zote ni zako. Tunanyenyekea chini ya miguu yako tukisema ni asante, asante, asante. Asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia kufanya kipindi hiki. Tunakushukuru kwa sababu ya wageni wa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya baraka ambao umewapea. Asante kwa sababu ya vipaji ambavyo umevikuza ndani yao. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye anawaongoza katika mziki, katika huduma. Pokea sifa, pokea utukufu. Wewe ni Mungu, uinuliwe na ubarikiwe milele. Asante kwa sababu ya kipindi hiki Bwana, umeguza roho zetu, umetunenea kupitia neno lako, umetunenea kupitia wageni wetu. Pokea sifa na utukufu, heshima na mamlaka zote ni zako. Na sasa ninapoenda kusema kwa heri kwa watazamaji wetu mpaka siku ya kesho, Mwenyezi Mungu naomba ukawabariki, ukawatia nguvu, ukawajalia neema na kibali chako kwa kila jambo ambalo watafanya. Mwenyezi Mungu likubalike mbele zako na liwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante, uinuliwe na uheshimike, na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na tunashukuru.
Amen.
Amen.